Ibra, Haikuwa nzuri kwa Magoma, haikuwa nzuri kwa mabondia kama wawili watatu wa Mafia.
Naam.
Moja ilikuwa sare kama nitakuwa sijakosea, mbili mmepoteza. Wewe kama captain sasa tunazungumza kutoka kwenye chini ya kilindi cha moyo wako, imekuumiza kwa namna gani?
Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama, lakini pia vile vile mimi naona hatujapoteza hata game moja hatujapoteza, kwa sababu umeona game iliyotolewa draw ile haikupaswa kuwa draw, na tumekuja tumeshuhudia game ya Magoma, refa anakuja anamkata Magoma pointi 2. Kwa nini kamkata pointi 2? Kwa sababu yeye mpinzani wa Magoma mwenyewe alikuwa anakumbatia, anasema kang'atwa. Kang'atwa wapi? Mtu anagamshita amemng'ata vipi? Si umeelewa? Kwa yani kuna janja janja tu ambazo zimefanyika kiupande mwingine, lakini pia sisi wenyewe kiupande wetu imetuumiza sana, kwa sababu hatukutarajia, na pia vile vile ngumi ni mchezo wa wazi, watu wameona.
Kwa ulivyo
Kwa si mimi tu mwenyewe kama nimeona kijana wangu kapoteza, hapana, hajapoteza Magoma, bali majaji tu ni matokeo yao ambayo wameandaa. Haiwezekani Magoma amepambana, matokeo yanakuja kwa majaji wote watatu anampa Magoma kapigwa tena kwa pointi nyingine 5, yani kaachwa pointi 5, 6. Kwa hiyo ina maana raundi zote haja score na mchezo umeonekana. Kwa hiyo majaji, alafu pia vile vile mechi toka imeanza mpaka inaisha refa ni huyo huyo. Tumeona fight ya Alani Kamote, mpinzani alikuwa anakaba, Kamote anapiga lakini mpinzani anakaba. Refari hafanyi maamuzi yoyote. Kwa hiyo refari leo kiupande wetu au kiupande mwingine ametuumiza, ila amewafurahisha wapinzani wetu.
Ibra, Gidi ni mpinzani wa namna gani? Kwa sababu wakati nafanya naye mimi interview alisema anahitaji bondia yoyote kutoka Mafia, haswa Ibrahim Mafia.
Huyu mwenyewe tu hajamuweza bado. Yaani huyu sio kama kampiga, huyu kapigwa na majaji, hajapigwa na yule bondia. Yeah.
Anasema mabondia wa Mafia wengi mna nguvu lakini hamna akili ya ngumi.
Asi huyu hapa mbona kamshindwa? Mbona alikuwa anapigwa vijipanchi kama mtoto huyo?
Anakuhitaji wewe sasa.
Anahitaji mimi? Bado hajamalizana na watu wa Mafia. Sasa anahitaji mimi kwa renki gani ambayo yuko nayo?
Bado sana hajafikia huko.
Anasema wewe anakumudu, anasema anamudu bondia yoyote kutoka Mafia kwa sababu wao wana vipaji vikubwa kuliko nyinyi.
Sawa, nafasi ipo lakini aje kwenye sparring.
Sparring.
Yeah, kwenye sparring aje.
Bana, hebu mpe ahadi hapa. Bana, wewe unakwenda tarehe 26 unakwenda kupigana. Mwambie sasa Gidi kama anataka akufate lini ufanye naye sparring kwa ajili ya maandalizi yako.
Sina cha kumwambia kutokana na huyo Gigi, sijui Gigi mtoto mdogo tu kwangu. Yaani sina chochote cha kumwambia, yani sina cha kuzungumza upande wake. Hafai, yani sifai hata kumzungumzia.
Tuibie siri maandalizi yako wewe, tunakwenda tarehe 26 knockout ya mama. Hapa ilifanyika Phase 1. Gari ilikuwa ya kwetu, milioni 10 ilikuwa ya kwetu. Maandalizi ya Ibra yako vipi mpaka sasa kuelekea knockout ya mama yapi?
Maandalizi yako vizuri, na pia vile vile mchezo wa leo uliokuja kushuhudia kwa mabondia wenzangu kutoka Mafia Boxing Promotion imenitia uchacho, imenitia hasira ya kufanya ni hata mpinzani wangu sitaki afike hata raundi ya 3.
Kwa nini sasa utake mpinzani wako afike hata raundi ya 3?
Nimeshaona mapema majaji yako upande wetu. Yaani wao wenyewe ndio wanatukandamiza sisi.
Zungumza sana mashabiki wako kuelekea tarehe 26.
Ninachoambia tu mashabiki zangu, tarehe 26 kuna tukio ambalo litakuja kutokea. Litashangaza watu tuko waje uwanjani kwa wingi, na pia vile vile wafuatilie katika runinga huko zitarushwa.
Asante sana.
Asante naye.